Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja mchana huu hapa. Tuanzie kule Mashariki ya Kati ambapo tunaambiwa kwamba hofu imetanda Mashariki ya Kati baada ya mashambulizi ya Irani. Eneo la Mashariki ya Kati liko katika ukingo wa vita kamili vya kikanda vilivyohofiwa kwa muda mrefu baada ya Irani kuvurumisha usiku wa kuamkia leo hii Jumatano mamia ya makombora kuelekea nchini Israeli. Usiku wa kuamkia leo hii Irani imevurumisha makombora ya masafa marefu yapatayo 180 kuelekea Israeli, ikisema kwamba ilikuwa ikilenga maeneo ya miundombinu ya kijeshi. Hata hivyo, Israeli imesema kwamba asilimia kubwa ya makombora hayo yalinaswa na kuharibiwa na mifumo ya ulinzi wa anga kwa kusaidiwa na washirika wake kama Marekani, Uingereza pamoja na Ufaransa. Lakini Teherani imesisitiza kuwa makombora yake mengi yamelenga shabaha zao, huku Mohammad Bagheri, mkuu wa jeshi la Irani, akionya Israeli kuwa isipojizuia operation hiyo ya jana usiku inaweza kujirudia. Iwapo utawala wa Kizayuni ambao umeingiwa wazimu na usipodhibitiwa na Marekani pamoja na Ulaya na unataka kuendelea uhalifu huu au kuchukua hatua dhidi ya uhuru wa taifa letu, operesheni ya usiku wa jana itarudi kwa nguvu kubwa na miundombinu yote ya serikali ya Israeli italengwa. Hadi kufikia sasa hakuna taarifa zozote kuhusu majeruhi kufuatia mashambulizi hayo. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba Irani imefanya kosa kubwa kuishambulia nchi yake na kuapa kulipiza kisasi. Rais wa Marekani Joe Biden amesema nchi yake inaiunga mkono kikamilifu kabisa Israeli na kuwa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kuhusu jinsi Israeli itakavyojibu mashambulizi ya Irani, huku akisisitiza kuwa athari kwa serikali mjini Teherani itaongezeka. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amelaani mashambulizi ya Irani na kusema kwamba yanahatarisha kutumbukiza eneo hilo zima katika vita. Kwa upande wake, Urusi imetoa wito wa kutochochea mzozo huo, lakini imekosoa Marekani na kusema kuwa sera za diplomasia yake katika eneo la Mashariki ya Kati imeshindwa kabisa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeitisha mkutano wa dharura leo hii Jumatano ili kujadili mzozo wa Mashariki ya Kati ambao unaendelea na unaendeleza mzozo ambao umesababisha mpangaranyiko wa safari za ndege kutokana na kitisho cha usalama. Irani imetangaza kuifunga anga yake kufuatia tishio la mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israeli. Wakati hayo yakiendelea, vijana wawili wakazi katika Ukingo wa Magharibi ambao unakaliwa kwa mabavu waliuawa hapo siku ya jana, watu 7 na kujeruhiwa wengine 17 katika shambulio la risasi pamoja na visu mjini Tel Aviv. Pia milipuko miwili imetokea karibu na ubalozi wa Israeli mjini Kebres nchini Denmark, huku ubalozi mwingine wa Israeli nchini Sweden ukishambuliwa kwa risasi. Hayo yanaripotiwa. Israeli imeanzisha operesheni ya ardhini dhidi ya kundi la Hezbollah nchini Lebanoni na kuamuru raia wa vijiji takriban 24 kuondoka. Makabiliano ya ardhini yameripotiwa kusini mwa Lebanoni katika mji wa Adasleni. Mataifa mbalimbali yameendelea kuondoa raia wao nchini Lebanoni. Hayo yanaendelea huko Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji. Twende tukaangalie pia ambayo inaendelea Ulaya kule, na moja kwa moja twende mpaka Ukraini ambapo tunaambiwa kwamba Ukraini inachunguza kuuawa kwa wanajeshi wake 16. Ukraini imesema kwamba imeanzisha uchunguzi wa kile ambacho imekisema kwamba ni kuuawa kwa wanajeshi wake 16 wafungwa wa kivita kwa kupigwa risasi na vikosi vya Urusi. Wanajeshi hao walikuwa wakijisalimisha katika uwanja wa vita mashariki mwa Ukraini. Mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraini amesema hilo ni tukio kubwa kuripotiwa la mauaji ya wanajeshi wa Ukraini katika uwanja wa vita na ni ishara nyingine kwamba mauaji pamoja na mateso ya wafungwa wa vita sio tukio la nadra. Kostini amedai hiyo ni sera ya makusudi kabisa ya jeshi la Urusi pamoja na utawala wake wa kisiasa. Urusi bado haijatoa kauli yoyote mara moja kujibu madai hayo. Utawala wa Urusi unakanusha kabisa kufanya uhalifu wa kivita nchini Ukraini. Kule Mexico tunaambiwa nchi hiyo imepata rais wa kwanza mwanamke. Claudia ameapishwa kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Mexico siku ya jana Oktoba 1. Claudia amerithi nchi hiyo ambayo inakabiliwa na machafuko ya magenge na kutokuwa na uhakika wa kiuchumi pamoja na kuhusiana na mageuzi yenye utata ambayo yamepitishwa na chama chake cha tawala chenye nguvu. Meya huyo wa zamani katika mji mkuu wa Mexico City mwenye umri wa miaka 62 alikula kiapo cha kushika wadhifa huo bungeni, huku viongozi wa kigeni wakishuhudia, akiwemo mke wa rais wa Marekani Jimmy Biden. Mwanamama huyo aliwaambia wabunge waliokuwa wakishangilia kwamba kwa mara ya kwanza wanawake wamefika ili kutengeneza hatima ya taifa lao zuri, ambapo takriban wanawake au wasichana 10 huuawa kila siku katika nchi hiyo. Hayo ni ya huko Mexico, mpenzi mtazamaji. Turudi tukaangalia ambayo yanaendelea pale Marekani, ambapo tunaambiwa kwamba wagombea wa makamu wa rais Marekani wameshiriki mdahalo. Wagombea wa makamu wa rais nchini Marekani Tim Walz pamoja na JD Vance wamepambana katika mdahalo wa televisheni ambao uligubikwa na masuala mazito kuanzia mzozo wa Mashariki ya Kati hadi huduma za utoaji mimba nchini humo. Mdahalo huo ulifunguliwa kwa swali kuhusu Mashariki ya Kati, wakati wasiwasi ambao umeongezeka kwamba ukanda huo unakaribia kuingia katika vita kamili. Mgombea wa chama cha Democrat Tim Walz alisema kwamba Marekani inahitaji kuwepo kwenye ukanda huo na anaiunga mkono Israeli dhidi ya makundi ambayo yanadai kwamba yanasaidiwa na Irani, akimkosoa mgombea wa urais kupitia chama cha Republican Donald Trump kwa kuwa ni kigeugeu. Amesema kwamba tukumbuke hili lilianzia wapi? Lilianzia Oktoba 7, magaidi wa Hamasi waliwaua zaidi ya Wanaisraeli 1400 na kuchukua wafungwa. Uwezo wa Israeli kujilinda ni jambo la kimsingi sana, kuwarejesha mateka na kukomesha mzozo wa kibinadamu huko Gaza, lakini ni muhimu pia kwa Israeli na washirika wake kujiimarisha. Kwa Marekani kuwa na uongozi thabiti huko, hilo liko wazi, alisema Walz. Upande wake Vance alimtetea Trump akisema kwamba ndiye aliyeufanya ulimwengu kuwa salama zaidi alipokuwa madarakani. Aidha, wawili hao wamevutana juu ya masuala ya uvuaji wa mimba ambalo mgombea wa urais Kamala Harris analipigia upatu kwenye kampeni yake. Na tukiwa tuko hapo hapo Marekani, tunaambiwa kwamba nchi hiyo imehimiza haki za wafanyakazi wa bandarini. Ikulu ya Marekani imesema wakati umewadia kwa muungano wa vyama vya waajiri pamoja na wafanyakazi wa bandarini United States Marine kufanya mazungumzo na kuandaa mikataba ya haki kwa wafanyakazi wao. Wito huo umetolewa wakati wafanyakazi wa bandari katika pwani ya mashariki ya pwani ya Ghuba ya Marekani wakianza mgomo wao wa kwanza kabisa mkubwa kabisa katika kipindi cha miaka 50. Msemaji wa ikulu ya Marekani amesema kwamba kampuni za meli zimefanikiwa kuweka rekodi ya kupata faida tangu janga la corona, pamoja na baadhi zimeshuhudia faida zao zikikua kupitia kiwango cha 800% ikilinganishwa na faida zao kabla ya janga. Malipo ya marupurupu kwa wakuu wa makampuni hayo imeongezeka kutokana na faida hizo, na wamiliki wa hisa nao pia wamenufaika sana.